Dhambi ni ugonjwa, dawa yake kumwamini Yesu. Dhambi.
Makanisa mengi zinakusubiri hapo na Wakristo kwa ujumla. Ni ujumbe gani ambao unawaandalia ambao utakwenda kutoa? Ndakuramukije wewe uteze amatwi ibiganiro bica kuri radiyo na televiziyo BMC. Nitwa Bonfils Gapangwa kuri Mike. Aha turi ni mu mujyi wa Nairobi aho bita Karen. Murabona ko ari ahantu hameze nko mu mashamba, ni mu bakire gusa. Murabona uko hameze, ni ahantu heza cyane. Twasuye umukozi w'Imana Munishi. Munishi abantu benshi baramuzi, batuye mu bihugu by'ibiyaga bigari, abumva ururimi rw'Igiswahili. Ari kumwe n'umukozi w'Imana nawe hano, reka atwibwire hanyuma na Munishi aze kugira icyo avuga. Muri aba nshuti?
Nitwa Nganire Luc, ntuye Umoja, nsengera muri UPCM Church, nkaba umuyobozi wa Light of the World Ministries.
Yes. Light of the World Ministries. Yes, munyemere rero nkoresha Igiswahili kugira ngo tubashe kumvikana n'umuvandimwe, hanyuma tuganire mu mwanya mutoya tubashije kubona, tugize amahirwe yo kumubona. Basi nitaomba nitumie Kiswahili ili pastor aweze kuelewa. Hapa alikuwa amepotea kiasi. Pastor, nitaomba ujitambulishe alafu wasalimie watazamaji wa BMC.
Majina yangu ni Mchungaji Faustin Munishi na ninawasalimu watazamaji wote wa BMC popote mlipo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe.
Kuna jambo unajua lolote kwa Kikongo?
Hapana. Kikongo hapana.
Yes. Munishi tuko naye hapa Nairobi. Mnaona mtumishi mwingine wa Mungu ambao wanakaa pamoja, yaani wako na mkutano kubwa tena kali. I think watu watabarikiwa ambao wanakaa Nairobi na wengine ambao wanakaa nchi tofauti duniani kupitia mitandao ya YouTube. Najua wataweza kufuata mkutano huyu, na ndio sababu tumekuja hapa. Nitaomba basi kabla tuongee kuhusu mkutano huo, Munishi ni mtu ambaye watu wengi wanapenda sana sana, watu wa kwetu Kongo wanampenda sana, na kuna wimbo ambayo wanaipenda sana yake ambayo inaitwa Siku ya Jua ya kwamba ndivyo yalivyo.
Amen.
Nitaomba kabla tuongee utuimbie hiyo wimbo, alafu ndio tuongee kuhusu mkutano huo.
Asante. Siku ya jua kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Amen, amen.
Sijui kama nimeimba vizuri hiyo, ngoja.
Umeimba vizuri hapa, unajua hatujaenda studio. Watu wakitaka kuona huyo wimbo wataenda kwa YouTube channel.
Sawa, sawa.
Nitaomba tena wakumbushe YouTube channel yako.
Sawa. YouTube channel yangu ni Gospel GTV.
Yes.
Gospel GTV.
Gospel GTV. Mushobora kuhaja mukareba indirimbo za Munishi zirimo. Iyo ngiyo ni indirimbo abantu benshi bakunda. Munishi, ni kwa nini, ni nini imekusukuma ili uweze kuimba huo wimbo? Na ni wimbo ambao umetrend sana, watu wengi wanaupenda.
Wimbo niliimba baada ya kuona makanisani Watu wengi wanapenda kwenda makanisani lakini hawataki kufanya yale ambayo yanafundishwa kule makanisani. Kwa hiyo tuna makanisa yaliyojaa watu lakini sio watendaji wa lile neno. Ndio nikaimba huu wimbo ya kwamba wakikutana pamoja kuabudu, swali mnijibu, wanamwabudu nani? Na hii ni baada ya kuona kwamba shetani huwa anaweza kujigeuza akawa kama malaika wa nuru, hata akaingia kanisani mahali ambapo watu wa Mungu wanamwabudu Mungu, na yeye akajifanya kama malaika. Kwa hiyo ni vizuri tukiabudu Mungu tujihadhari, kwani shetani anaweza kujigeuza hata akaimba, hata akatoa ushuhuda, hata akahubiri, lakini bado ni shetani. Kwa hiyo tujihadhari, tusiamini kila roho. Ndio maana ya kutunga huo wimbo.
Wewe ni mmoja wa wachungaji ambao wamegundua siri hiyo. So, suluhisho ama solution ambayo watumishi wa Mungu wanaweza kuitumia kwa kuweza kujua watu hao na kuwahubiri waokoke ni gani?
Kwa kweli kuwajua ni kuhubiri tu injili ya kweli. Alafu ile injili ya kweli itawagusa wale ambao Mungu anapenda waokoke na wale ambao Mungu amewaita, kwa sababu ukweli pamoja na akili zetu za kibinadamu sisi hatuwezi kuwaokoa watu. Yaani hata kama tukihubiri kwa ujuzi wetu, sio ujuzi wetu ndio unaowaokoa watu. Bado ni neema ya Mungu. Na neema hii ya Mungu inawagusa wale Mungu anaopenda iwaguse, na kuna wengine pia mioyo yao inakuwa migumu. Ndio maana utaona hata wakati wa Musa, Mungu alimtuma Musa kwa Farao. Akamwambia nenda kamwambie awaachie wana wa Israeli wakaniabudu. Lakini Mungu alijua kwamba Farao ana moyo mgumu na bado akamtuma Musa. Na alijua kwamba Farao atakataa, lakini bado akamtuma Musa. Na hata sisi leo tumetumwa kwenye ulimwengu tukawahubirie, na Mungu anajua ndani ya ulimwengu kuna watakaokataa, na bado tunatakiwa tuhubiri. Kwa hiyo sisi ni kutimiza tu wajibu wetu. Na tukitimiza wajibu wetu, basi Mungu atatuongoza wapi pa kuhubiri na wapi pa kunyamaza. Makosa tunayoyafanya wahubiri wengi ni baada ya sisi kuona kwamba ni lazima tu nihubiri hapa na ni lazima niwahubirie hawa mpaka waokoke. Ukweli sio hivyo. Unaweza kufanya kazi ngumu na Mungu akakwambia hapa ondoka, hapa hawatakusikiliza, na bado wewe ni mtumishi. Kwa hiyo wasipokusikiliza bado wewe ni mtumishi. Na wakikusikiliza wachache bado wewe ni mtumishi. Maana hata wakati wa Yesu kuna sehemu walikubali na akafanya miujiza mingi huko. Na kule ambako hawakumwamini hakufanya miujiza, lakini hakuwalazimisha. Nafikiri na sisi tunataka tutumie mfano huo huo. Naam.
Ukweli abifuza ikiganiro kirambuye n'umukozi w'Imana, twakoranye ikiganiro mu rurimi rw'Igiswahili kuri channel yacu ya BMC East African Talent Show. Mushobora kuhaja, twakoranye ikiganiro kirimo ubuhamya bwe kuva mu bwana bwe kugeza aho ageze kuri none, mukagera mugakora subscribe. Uyu munsi rero aha turimo turaganira gusa kuri gahunda z'igiterane umukutano bafite uzabera Kayole. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, ngira ngo niwe wamutumiye, abantu benshi babonye afishi. Twaje rero kwa Munishi ahatuye, ndagira ngo batubwire gahunda z'igiterane uko zimeze.
Okay, dufite umukutano, igiterane kizatangira ku cyumweru guhera saa 8.
Ku itariki zingahe?
Ku itariki 13, Kayole, muri Grace Tabernacle Nyamavira. Niwe umukutano uzabera. Tuzoba turi kumwe n'umukozi w'Imana Faustin Munishi n'abaririmbyi batandukanye ndetse n'abandi bakozi b'Imana ndetse n'amatorero menshi atuye muri kariya karere.
Mwebwe mwabatumiye muri bande?
Twebwe tura Light of the World Ministries. Ni hariya dukorera Kayole. Hariyo n'abandi bari za Kitengela, Mihango, Kasarani, Githurai, abo tugenda dukorana nyine b'abanyamuryango bacu.
Niki cyabateye gutekereza gutumira Munishi mu bahanzi benshi bari ahatandukanye? Munishi atuye muri Tanzania, kuri none ngira ngo ari hano kandi yaje ari uko ubutumire bwanyu bwari buhari, ngira ngo igiterane cyarasubitswe. Mu bahanzi benshi rero no mu batumirwa mufite, niki cyabateye gutekereza Munishi?
Igiterane cyarasubitswe kubera impamvu z'ikiriyo, ariko impamvu nyamukuru yatumye dutumira Munishi, iya mbere ni uko tumukunda. Hari n'ikindi gihe twigeze kumutumira mu myaka yashize, igihe twari dutangiye mu giterane hari imbogamizi zituma asubira Tanzania. Ariko iyi gahunda twihaye yo gukora ibitaramo, turamutekereza Ku buryo tumukunda cyane, abanyamuryango bacu bakunda indirimbo ziwe, bakunda kumwumva, duhitamo kumutumira nk'umuvandimwe wacu. Naje ku giti cyanjye ndamukunda cyane, nawe arabizi ko ari inshuti yaje.
Urakoze cyane Munishi, watu wengi wanakungoja kama vile President Chairman wa waombezi ametaja hapa.
Naam.
Makanisa mengi zinakusubiri hapo na Wakristo kwa ujumla. Ni ujumbe gani ambao unawaandalia ambao utakwenda kutoa huko?
Ni ule ujumbe Mungu atakaonipa kuzungumza na wao ya kwamba Yesu yuko karibu sana kurudi, na tunapoona mambo mengi yanayotokea ulimwenguni, vita hapa na pale, alisema hizo ni dalili za siku za mwisho kwamba yuko karibu kurudi. Kwa hiyo kanisa tujitayarishe, maana kunyakuliwa kwetu kumekaribia. Amen.
Kwani wewe ukialikwa, unajua kwa sasa naweza sema kama wewe ni mchungaji, wachungaji wanajulikana kwa kuhubiri neno la Mungu.
Sawa kabisa.
Lakini wewe ni mwimbaji ambao unapendwa kwa nyimbo. Wewe kivyako ukifika katika kongamano la watu, ni nini ambayo unatamani kufanya zaidi ya lingine katika kuhubiri na kuimba?
Kile ninachofanya ninaimba nyimbo na naimba nyimbo zenye ujumbe ambao unaelekea na kile nyimbo zangu kwanza ni mahubiri. Kwa hiyo hata naweza nikafika mahali nikaimba na ujumbe ukawa umefika. Alafu nikapata nafasi ndogo labda ya kuzungumza kuhusu ule wimbo. Alafu mahubiri yangu yakatoka hapo hapo na mambo mengi yakafanyika, wagonjwa wakapona, wenye shida mbalimbali wakapata nafuu kutokana na injili watakayokuwa wameisikia, kwanza kupitia nyimbo, alafu kupitia neno fupi. Mimi sio mhubiri wa maneno mengi, wala sio mhubiri wa kufoka sana. Nyimbo zile zinakuwa zimesaidia kufikisha ujumbe.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo watu wakungoje na hamu mingi. Umetayarisha nyimbo. Ni nyimbo gani?
Nyingi.
Ni hizo za kitambo sana ama kuna zingine mpya ambazo unawaandalia?
Ni hizo za kitambo na kuna nyingine mpya mpya ambazo hawajazisikia.
Kweli.
Naam.
Una hiyo gitaa yako, kuna gitaa ambayo huwa inaonekana kwa picha zako sana ukipiga. Unatembea nayo ama?
Hiyo accordion ile ya kuvuta namna hii. Iko. Hey, dhambi, dhambi, ugonjwa mbaya. Dhambi, hey, dhambi, dhambi, ugonjwa mbaya. Vijana, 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 mwache dhambi. Kina baba, kina mama, watoto, mwache dhambi. Lele, lele, lile. La, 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 lila. La, la, la. La, la. La, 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 lila. Dhambi ni ugonjwa, dawa yake kumwamini Yesu. Dhambi ni ugonjwa, dawa yake kumwamini Yesu. Ulevi, washerati, tamaa ni dhambi. Uongo, majivuno, masengenyo ni dhambi. Vijana, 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 mwache dhambi.
Abantu bose batuye mu gihugu cya Kenya mu mujyi wa Nairobi muratumiwe mu giterane kiri Kayole ku itariki zingahe, bwana President?
13.
Tutapiga picha bado ukiwa na hiyo tafadhali.
13 z'ukwezi kwa gatandatu 2021.
Ubwo azaba ari n'iyinga sangahe kugeza sangahe?
Tuzatangira saa 8 zuzuye kugeza mu masaa 2 z'ijoro.
Nitakuwa ni kivumbi na jasho. Abantu batuye Kayole, Umoja, Kasarani, Nairobi, Kitengela, Rongai, Githurai, hose muratumiwe muri ico giterane. Muzaze mutegere umukozi w'Imana Munishi hamwe n'abavandimwe ba Teguye iki giterane ni umugisha ukomeye, ndizera ko muzafashwa. Imana ibahe umugisha. Abatarakora subscribe kuri BMC Radio TV, this is your time kugira ngo muzamukomeza kubona ibihaca bitandukanye. I hope mutabarikiwa. Mwari kumwe nanje Bonfils Gapangwa.